Let us go back to our foundation, tuelewe waliamini haje, walibatiza kwa jina gani, walifundisha nini. We must go back to our foundation. Waliishije kipindi chao? Hiyo ndio only option we have. Tukikosa kufanya hivyo, tukikosa kuangalia hiyo hiyo misingi ya nyuma, basi ni heri twende tuuze mitumba, ni heri twende tufanye biashara. Lakini tukikosa kuelewa misingi ya imani yetu, tutakuwa katika vioski under the name of reformer, lakini sio reformer wa kweli, the reformer wa uongo. Wacha ukweli ukufunue, watu wakufate kwa sababu ya ukweli uliowafunulia, lakini usiwadanganye danganye. Kwa hivyo mitume hawangewajua pasipo kuwajaribu. Kwa hivyo na sisi lazima tujaribu, na tunajaribu na neno, tunaweka misingi, tunaita watu wakuja kwa hiyo misingi. Wale watakataa, shauri yao, na hivyo ndio mitume walifanya.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Haya basi, nawakaribisha sana wana wa Mungu ili tuweze kuendelea na presentation yetu. Mungu amekuwa mwaminifu, ametulinda, ametufikisha siku nyingine tena. Ni wakati mwingine tena ambapo lazima tumpe shukrani na hatuna budi ya kumpa shukrani. Asanteni sana. Sasa tunaingia katika part 2 yetu ya presentation yetu ya kuwajua wana matengenezo wa kweli ni akina nani. Wapenzi, tunaishi kipindi cha mwisho na ni lazima tuelewe namna ya kukaa, tusikae tu kama watu ambao hawaelewi ni nini kinachoendelea duniani na nini mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kama watu wa Mungu tunahitajika tuwe macho sana na tuwe waangalifu sana ili tusije tukapoteza uzima wa milele. Tumewekewa Biblia mikononi mwetu, jumbe zote za kweli ambazo zinafaa zituelekeze kwa mapenzi ya Mungu tumepatiwa. Lakini naona kuna hatari kubwa watu wakikosa kuzingatia na kuelewa ukweli ambao tumekabidhiwa mikononi mwetu. Sasa ni jukumu lako na ni jukumu langu kuelewa kweli ambazo Mungu ametupatia. Katika kitabu cha Yeremia 30 mstari wake ni wa 6, kuna kitu ambacho ningependa tuweze kuangalia tunapoendelea na somo hili. Kwanza tuelewe, kumbuka hii ni introduction ya mafundisho yetu ambayo tunaendelea nayo ya kuwatambua wana matengenezo wa kweli. Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanaume anaona utungu wa uzazi. Kuna kitu ambacho nabii Yeremia anaona na anaona, na unajua huyu nabii anaonyesha mambo ya nyakati za mwisho. Anasema ulizeni sasa mkaone kwamba mwanaume haona utungu wa uzazi. Ati mwanaume ako na utungu. Maajabu sana. Ati anaona utungu kama utungu wa uzazi. Uzazi, my friend. Endelee nasema, mbona basi nimeona kila mtu ameweka mikono yake viunoni. Nimeona kila mtu ameweka mikono yake viunoni kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zao zote zimegeuka rangi. Ole, maana siku ile iku hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo. Andiko hili ni la muhimu sana. Inatuambia kwanza, mwanaume ameweka mikono yake kwa kiuno, na analia, yani hako na uchungu kama uchungu wa uzazi, my friend. Alafu macho imegeuka, uso imebadilika rangi, my friend, macho imebadilika rangi. Alafu mwisho inamalizia, maana ni wakati wa taabu ya Yakobo. Na hapo ndio tunaelekea. Taabu ya Yakobo iko mbele yetu. Lakini kabla taabu ya Yakobo ifike, maandiko yanasema ya kwamba mwanaume ameshika kiuno. Unajua mtu akishika kiuno anashangaa, ni saini moja ya kushangaa naposhika kiuno. Kwa hivyo tunafaa tushike viuno, tujiulize, mtu anaposhika kiuno ni kushangaa kitu nini kinaendelea katika dunia? Ukweli wetu uko wapi? Alafu andiko limesema ya kwamba amegeuza nyuso, Yaani uso wako umebadilika. Lazima tubadilishe uso sasa, si kama zamani. Lazima uso wetu ubadilike na tushike viunoni tukiangalia ukweli wetu, maana katika viuno vyetu, maana katika viuno hapo ndipo kwenye ukweli ulipo, kwa lugha ya kiunabii ama kwa lugha ya Biblia. Wacha nikuonyeshe kitu, nikuonyeshe kitu kama hukuwa na habari. Yeremia anaposema mwanaume ameshika viuno, ana represent ama anawakilisha ama anaonyesha watu ambao wanajiuliza tutaishije kipindi cha mwisho na kipindi cha taabu ya Yakobo, kipindi ambacho tunaelekea sasa. Wameshika viuno vyao wakitafuta kweli. Katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wake ni wa 10. Angalia, wacha tusome verse 14. Inasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diraa ya haki kifuani. Ati tusimame hadi tumejifunga nini? Kweli wapi? Viunoni. Kwa hivyo kwa lugha ya kiunabii viunoni ni ishara ya ukweli, yaani ukweli uko katika viuno, yaani ni ishara ya kuonyesha ya kwamba watu sasa wameanza kutafuta ukweli, wanashangaa matukio yanayoendelea kipindi cha mwisho. Yeremia naye akaonyeshwa wanaume amesimama ameshika viuno. Paulo naye anasema simameni hali mmefungwa kweli viunoni, my friend. Kwa hivyo tunaposhika viuno kwa lugha ya kiunabii tunashika kweli, tumefungiwa kweli viunoni, tunashika kweli, tunatafakari ukweli wetu uko wapi. Tusipofanya hivyo, kipindi hiki cha mwisho, wakati wa taabu ikifika, watu wengi watatupwa nje, watu wengi watakosa kuelewa nini kinaendelea, watu wengi watakuwa disappointed. My friend, taabu inakuja, taabu ya Sunday law. Kwa hivyo lazima tuamke kama wana matengenezo, tuamke, tushike viunoni, tutafute kweli zetu ziko wapi, kweli ambazo zitatuunganisha. Tuamke, tushike viuno vyetu, tuangalie, tuanze kushangaa, kwani tulipotelea wapi? Tuanze kushangaa, ala, hii safari yetu itaendaje? Tuanze kujiuliza, tushike kweli, tushike kweli, tutafute kweli. Paulo anasema simameni hali imejifunga viuno, hali imejifunga kweli viunoni mwenu. Kwa nini aseme hivyo? Tunarudi juu verse 10. Kuna kitu ambacho kinaendelea, ndio maana naye anasema hivyo. Tunaona Yeremia anaposema washike viuno vyao, anasema wakati wa taabu ya Yakobo iko mbele yetu, taabu kuu inakuja. Naye Paulo anaposema hivyo, kuna kitu ameona hatari kubwa, ndio naona anasema simameni hadi mmejifunga kweli katika viunoni vyenu. Angalia, inasema verse 10, inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kumpinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hivyo Paulo anasema hatimaye tuzidi kuwa hodari, hatimaye tuvae silaha zote za Mungu. Unajua kuvaa silaha zote za Mungu ni kuelewa jumbe zetu. We have to understand our message. Silaha zote zinasimamia message ambazo tunafaa tuwe nazo. Ili tukisimama tunakuwa hodari, tunakuwa hodari katika kumshambulia ngome za shetani. Kwa hivyo wana matengenezo, ili tusimame hodari, lazima tusimame hodari, na neno ndio litatusimamisha hodari. Ukweli ndio utakao tufanya sisi tusimame hodari peke yake. Kwa hivyo ni wakati wa kujishika viuno, tutafute kweli zetu, tukuje pamoja, tuangalie jumbe zetu zinasema haje kipindi hiki cha mwisho. Tukikosa kufanya hivyo, tutapoteza network, tutapoteza network. Kwa hivyo we have to be vigilant and sober. Angalia pia katika kitabu cha LDE 173.2.3 inasema hivi, 173.2 inasema, .3 inasema, the Lord is soon to come, Mungu anakaribia. The Lord is soon to come. There must be a refining, winnowing process in every church. Anasema lazima process fulani itendeke katika kanisa na Mungu anakuja karibuni. For there are among us wicked men who do not love the truth or honor God. Na kile ambacho kinasababisha kuwe na process katika ndani ya makanisa zetu ni kwa sababu kuna wanaume ambao hawapendi ukweli na hawapendi na hawamchi Mungu, hawapendi ukweli na hawamchi Mungu. Kwa hivyo lazima kuwe na process ambayo lazima ifanyike katika makanisa haya, watu wajiulize, we know, we knowing process in every church. Lazima mambo haya yatendeka katika kanisa, yaani watu wajue namna ya kukaa. Ndio ninasisitiza na naendelea kusema, angalia mahali ambapo unakaa, anza kufanyia process imani ambayo naiamini. Je, ni ya kweli? Itanifikisha mbinguni? Process hiyo. Maana tukisema tunyamaze tu, quotation imesema kuna wanaume, the wicked men, ambao hawapendi ukweli, wanaume ambao hawapendi ukweli na wala hawamchi Mungu. Kazi yao ni kupotosha, kazi yao ni kulala kama umbwa walio bubu, ambao sio walinzi waaminifu. Kwa hivyo ni jukumu la mshirika pia kuweza kuamuka na kuangalia ili asije akatawaliwa na umbwa bubu ama akaongozwa na umbwa bubu ama akaongozwa na wachungaji wa mshahara, wachungaji ambao zizi ama washirika sio mali yao, bali wao wanalinda kwa sababu ya mshahara. Ndio unaona process kama hiyo inafaa itendeke. Ndio unaona Paulo anasema simameni hali mmeshika viuno, hali mmejifunga kweli katika viunoni mwenu. Kwa hivyo kweli inakuwa kwenye viuno kwa lugha ya Kibibilia. Alafu watu wakitaka kutafuta hiyo kweli lazima washike viuno, washike kweli yao, washike kweli yao, waanze kuangalia ni wapi tumekosea, ni namna gani tunafaa tuende. Kwa hivyo wana matengenezo, ni wakati wetu tuanze kujiuliza, tushike viuno, tutafute ukweli, turudi katika misingi yetu. Let us go back to our foundational truth. Vi bure tutakuwa tunajidanganya bure tu. Lazima tuwe uangalifu sana kipindi hiki cha mwisho. Na katika presentation hii tunaangalia wana matengenezo wa kweli ni akina nani. Mimi ninapotoa presentation, wewe nawe endelea kushika viuno, uendelee kujitafakari. Hii ujumbe iko aje? Na mimi nasimama wapi? Nitafanyaje? Mimi ninaposhika kiuno changu na wewe nawe shika kiuno chako. Tushike kweli, tuanze kushika kweli, my friend. Tutafakari ujumbe wetu. Eh? Katika kitabu cha Early Writing 67.2, angalia inasema, Mungu anasema hivi. Ellen White anatuambia kupitia Roho Nabii, as I saw we must be in order to inherit glory. We must be in order to inherit the glory. Lazima tuwe na order ama umoja, na order haiwezi kupatikana mahali ambapo hapako na umoja ama mahali ambapo hakuna unity. Lazima tuwe na unity ili tuweze kuinherit the glory of God, utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu. Wakati wa Matendo ya Mitume utukufu uliwashukia, utukufu wa Mungu uliwashukia, the Spirit of God, the latter rain ambayo sisi tunaingojea kesho, tunaingojea kesho yetu. Kwa hivyo lazima tuwe na order, na order ipatikani pasipokuwa na umoja. Kwa hivyo lazima tuwe na umoja, na hapo ndani tuwe na order ambayo itafanya utukufu wa Mungu ushuke juu yetu. Lazima tushike kiuno chetu, tuanze kutafuta ukweli wa Mungu, tuanze kutafakari, tuwe na umoja, tuwe na unity katika ukweli, tuwe na unity katika misingi ya imani yetu. Kisha utukufu wa Mungu utashuka juu yetu na tutaendelea kusimama imara. My friend, tunaishi katika nyakati za mwisho. Tunahitajika kujihoji, tunahitajika kujiuliza, tunahitajika tutafakari sana, maana shetani ni mjanja na shetani anafanya kazi yake usiku na mchana kutaka kuangamiza wana masalio, wana masalio. Kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake ni wa 17. Hebu angalia, tuko katika vita vikubwa ambavyo lazima tujioje, lazima tujue namna ya kushinda hizi vita na naona watu wengi wameshindwa kuelewa namna ya kupigana hizi vita. Wengine wanalala, wengine walichoka safari. Hatufai kuchoka. Paulo anasema tuwe hodari, tuwe hodari, tuvae silaha zote. Mtu wa Mungu inafaa uvae silaha zote za ukweli. Katika 17 inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosaliwa na washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Umeona? Kwa hivyo wale wanaopigwa vita na shetani ni remnant, wana masalio, wana masalio, wana masalio waliozaliwa Na kanisa mama, waliozaliwa na mwanamke, my friend, the remnant of her seed, wana masalia ambayo ndio sisi tunaojiita jina hilo. Lakini katika wana masalio hawa, kwa nini hatuelewani? Wakati shetani ameamsha vita dhidi yetu, wakati shetani anatutafuta, inamaanisha shetani alitumia njia ya kudivide ili aweze kutupoteza na ili aweze kutuingiza katika kichaka. Kwa hivyo lazima tuamke, lazima tushike viuno, turudi katika misingi yetu, tuelewe ya kwamba shetani alikuwa vita na mama yetu aliyetuzaa na sasa anatutafuta sisi. Je, tunafaa kusimama aje? Hiyo ndio swali ambayo lazima tujiulize. Kila mwana matengenezo mahali popote alipo lazima ajiulize tunapopeleka ujumbe wa malaika watatu, na ni jukumu la kila mmoja wetu, awe ni pastor, awe mshirika, awe ni deacon, awe ni kijana, awe ni mama. Kazi kubwa ambayo tunafaa tufanye ni kushika viuno vyetu, tutafute kweli, tujioji, tuangalie, je, hii safari itakapoisha nitapatikana katika uzima? Mahali ambapo niko nitapata uzima wa milele? That is our work and it is every man's duty. Na usiogope, na usiogope, usianze kusema, "Oh, sifai, sifai." Hapana, my friend, wana matengenezo ni wajasiri na ni watu ambao wanafaa wasome, maana wao ni antidote of the world. Angalia katika AED Education 57.3, angalia inasema, "The greatest want of the world is the want of men, men who will not be bought or sold." Dunia inahitaji wanaume, yaani jukumu kubwa ambalo linafaa lifanyike katika ulimwengu. The greatest want of the world is the want of the men, ni wanaume ambao hawataweza kununuliwa au kuuzwa. Men who in their innermost soul are true and honest. Wanaume ambao lazima wakuwe hawana doa katika nia zao, katika maisha yao ya ndani, inner soul. Wako na ukweli na pia ni waaminifu, honest, waaminifu. Na tuweze tukuwa waaminifu kama tujaanza kushika kweli yetu, kweli ambayo iko katika viuno. Ni wakati wa kutafuta hiyo kweli. My friend, let us stand and search our truth and let us go back to our foundation. Niendelee nasema, maana Mungu anahitaji the honest men ambao katika maisha yao ni wako na ukweli na pia ni waaminifu. Men who do not fear to call sin by its right name, wanaume ambao hawataogopa kuita dhambi kwa jina lake halisi. Men who will stand for the right though the heavens fall, wanaume ambao watasimama imara hata kama mbingu zitaanguka. Mungu anahitaji wanaume kama hao. Tunahitajika tuwe waaminifu, tuwe waangalifu katika maisha yetu. We have to search the scripture diligently. We have to study the prophecy diligently. Lazima tusome kwa makini tunapo tafakari, tunapotafuta ukweli wetu. Kwa hivyo Mungu anahitaji wanaume kama hao. Kwa hivyo ni jukumu lako kuangalia who are they, wanaume hao ni akina nani ambao wako na ukweli katika maisha yao, wanahubiri ukweli, wanataja dhambi kwa jina halisi, hawaogopi mtu, wanasimamia kweli za Mungu kwa zama zao na wanahubiri ukweli hata kama dunia ama hata kama mbingu zitaanguka, hawaogopi. Mungu anahitaji wanaume kama hao. Je, wewe ni mmoja wao? Ambatana nami katika somo hili ili tuendelee kujifundisha mengi. Kumbuka tunatafuta wana matengenezo wa kweli wanafaa waamini nini? The true reformer wanafaa waamini nini? Tunaendelea na presentation hii. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaendelea na part 2 ya kuangalia wana matengenezo wa kweli ni akina nani. Kama bado hujaangalia presentation hii part 1, basi ni wakati mwingine tena ambapo nakushauri uweze kufika kuangalia ili uweze kufaidika zaidi. Wote ambao wanahitajika kujifundisha na waomba sana waendelee kujifundisha kupitia part 1 ili waelewe mahali ambapo tumefikia. Maana ukikosa kuelewa part 1 hata part 2 hautaelewa. Ni vizuri sana kutazama ili tuendelee kujifundisha mengi. Tuliweza kuona ya kwamba wana matengenezo wameamuka na wako katika vikundi vingi.
Wana matengenezo wako katika kategori nyingi. Na tulipoona tulijifundisha mambo mengi sana. Tuliweza kuona vile wana matengenezo wanavyojifunua katika ulimwengu, wengine wakitumia maandiko vibaya, wakikosa kuelewa, na pia wengine wakikosa kuelewa events, kuelewa events ambazo zinafaa zitimie nyakati za mwisho, nyakati za Sunday law. Watu wamekanganyikiwa sana kwa event kama hizo, ndio zinasababisha watu wanafanya vitu ambavyo sio sahihi kwa wakati ambao sio sahihi. Kwa hivyo lazima tujifundishe events, lakini kabla tujafika kwa events zetu, lazima kwanza tuweke doctrine ambayo inatufanya sisi kuwa wana matengenezo. Nimeanzisha fundisho hili ama presentation hii kwa sababu nimeona kuna hatari kubwa huko mbele ambapo tunaelekea. Watu watapotea wasipoelewa. Kwa hivyo kitu ya kwanza lazima tuelewe doctrine yetu, alafu tutakuja tuingie kwa events ambazo zitachukua, ambazo pia zinafaa zituelekeze na tujue tuko wapi na tunaelekea wapi na tunafaa tufanye nini. Basi nawakaribisha sana na tutaendelea na somo letu. Kitu ya kwanza, tunaishi katika nyakati za mwisho na shetani hapendezwi na vile wana matengenezo wanavyopeleka ujumbe. Kwa hivyo kama kuna mahali ambapo tunafaa tukue very careful ni katika kikundi hiki cha wana matengenezo. Sasa ningependa tufungue ukurasa huu ama tufungue jukwaa hili kwa quotation. Roho Nabii natuambia haje. Tutasoma kitabu ambacho kinaitwa SPTB 02 51.2. Inasema hivi: As a people we are to stand firm on the platform of internal truth that has withstood test and trial. We are to hold the sure pillars of our faith. The principles of truth that God has revealed to us are our only true foundation. They have made us what we are. The lapse of the time has not lessened their value. It is the constant effort of the enemy to remove this truth from their setting and to put in spurious theories. He will bring in every that he possibly can to carry out his deception design. But the Lord will raise up men of keen perception, will give this truth their proper place in the plan of God. Kwa hivyo quotation hii inatufungulia jukwaa hili kwa kutuambia ya kwamba kama watu wa Mungu tunahitajika tusimame katika jukwaa ama katika platform of truth, katika msingi wa ukweli. Alafu inaendelea nasema misingi ambayo imejaribiwa kwa majaribio mengi, misingi ambayo imepitia majaribu mengi na ikawa imara. Alafu inaendelea nasema we have to hold the sure pillars of our faith. Lazima tushikilie msingi ambao ni wa imani yetu, msingi ambao ni wa kweli. The principles of truth that God has revealed to us are our only true foundation, yaani yale ambayo Mungu amefunua kwetu na ukweli ambazo Mungu ametupatia, hiyo tu ndio msingi wetu ulio wa kweli. Maana misingi hiyo imetuweka ama inatufanya sisi kuwa wana matengenezo wa kweli. Alafu inaendelea nasema lapse of the time has not lessened, yani upungufu wa wakati haujapunguza thamani yake. Upungufu wa wakati haujapunguza thamani yake. Hatuwezi tukasema sasa misingi ambayo tuliwekewa zamani, misingi ambayo Mungu aliweka, sasa hivi tuko katika kizazi kipya, tunafaa tuachane nayo, tuingie katika mpango mwingine, hii ya zamani tuachane nayo. Hapana, inasema lapse of time has not lessened. Upungufu wa wakati hauwezi ukapunguza thamani yake, thamani ya kweli ambazo tumepewa katika maandiko, ambazo tumewekewa kama watu wa Mungu ili tusipotee. Haiwezi kazeeka, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo. Kweli jumbe zetu ambazo tumepewa haziwezi zikapunguza value yake. Lakini inaendelea nasema it is the constant effort of enemy to remove this truth from their setting. Lakini ni mpango wa shetani na ni bidii ya shetani Kuondoa kweli hizi ambazo tumepewa, aziondoe katika ukweli, aondoe kweli hizi katika mahali ambapo pamewekwa, yani abadilishe kweli, aondoe kweli, aweke spurious theories, aweke nadharia potofu. Nadharia, unajua watu leo wanaamini nadharia potofu katika nyumba za ibada, wako na mafundisho ambayo si ya kweli. Kwa hivyo shetani, malaika, shetani Mungu aliona kitambo, akaona mipango yake, akatuonya kupitia roho nabii. Dada Ellen watu anasema enemy ataweza kuondoa kweli na aweke theories, aweke spurious theories, ataweka nadharia potofu. Alafu inaendelea nasema, he will bring in everything that possible can to carry out his deception design. Lazima atang'ang'ana kama vile awezavyo ili aone jinsi atakavyopeleka ama atakavyofanikisha uongo wake. Kwa hivyo kuna mipango ambayo ameweka. Ndio naona kama wana matengenezo wanaokaa kipindi cha mwisho, watu wa Mungu wanaopiga ujumbe malaika watatu kipindi cha mwisho, lazima tukue very careful, tuelewe mbinu zake, tuelewe mipango yake, maana kuna mipango ambayo ameweka ili aweze kufanikisha ajenda zake. Lakini na quotation inaendelea inasema, hata kama atakuwa na hiyo mpango, inasema the Lord has his people, Mungu ako na watu wake ambao wataamuka na kurejesha hizo kweli mahali pake. They will put the truth, they will bring the truth into their settings, into their setting. Watarudisha kweli katika mahali ambapo panafaa, watarudisha watu katika misingi ya kweli. Watasema hapana, maandiko yanasema hivi, watasema no, we have to go this way. Watarudisha. God has a honest people, honest people. Watarudisha kweli kulingana na vile Mungu alivyokuwa ameweka. Kwa hivyo ni wakati wako sasa na ni jukumu lako sasa kusikiliza who are they, hao watu wa Mungu ni akina nani ambao wanarudisha kweli katika mahali pake. Usikuwe tu hapo unanyamaza nyamaza ama unakaakaa tu kama mtu ambaye ajielewi. Hapana, ni jukumu la kila mmoja wetu, ni jukumu la kila mmoja wetu aweze kuangalia, maana wahubiri ni wengi, yeah? Wahubiri ni wengi, lakini sio wote, sio wengi hao wanaohubiri ukweli, sio wote wanaojua kweli, sio wote ambao wanamtumikia Mungu. Wengine wametumwa na shetani, na tukaona katika part 1, tukaona vituko ambazo zinaendelea katika groups za wana matengenezo, vitu ambavyo Spirit of Prophecy haina habari nazo, vitu ambazo maandiko hayakubaliani naye. Kwa hivyo ni vizuri sana kuangalia ni nani hao wanahubiri ujumbe, ni nani hao wanarudisha kweli katika mahali pake, maana Mungu ako na watu kwa kila kizazi. Si ati ya kwamba Mungu atanyamaza. Niliona mwingine anasema hapana, udhehebu saa hii imeharibiwa, mashoga wako ndani, tumeona udhehebu imeharibiwa, usharati iko ndani, tumeona vitu zimeharibiwa, watu hawana imani tena na kanisa na Ukristo, maana wamechafuliwa. Lakini nakupa habari na habari njema ya kwamba licha ya kuwa Ukristo utachafuliwa kiasi gani, Mungu ako na watu wake ambao lazima warudishe kweli katika mahali pake, lazima warudishe tumaini la Ukristo wa kweli, lazima waturudishe tumaini, warudishe neno ambalo Kristo alilianzisha, warudishe ukweli, waweke mahali pake. Kwa hivyo ni jukumu lako kuangalia ni nani hao ambao Mungu amewatuma katika kipindi hiki cha mwisho ili waweze kurejesha hizo kweli katika mahali pake. Lakini ukiona mtu anasema oh, Kristo uko hivi, umeingiwa na ushoga uko hivi, huyo bado hajaona watumishi wa Mungu ambao wanafaa warudishe kweli au aambatane nao. Yeye ameona tu watumishi wa adui, ameona tu watumishi wa shetani ambao wamevaa mavazi ya kondoo, anaangalia tu hao, hajaona pure sheep, hajaona mwanakondoo kamili ambaye ndio Mkristo wa kweli, hajaona. Yeye anaona tu mbwa mwitu wakali. Hapana, lazima tuwe na macho ya kiroho. Wengine wamefunga makanisa, kama huko Europe nilikuwa nafuatilia, watu wengi wamefunga makanisa, wamebadilisha makanisa zikawa nyumba za biashara. Vitu mingi zimehappen katika ulimwengu wa Kristo, lakini hatufai kufanya hivyo. Quotation nimesema we have to hold firm on the platform of truth. Lazima tushikilie imara, lakini hatutashikilia imara tusipoelewa ni nani wanatuongoza, Ni nani wanarudisha kweli katika mahali pake? Kwa hivyo tunapoendelea, Mungu atusaidie sana, na naomba sana tuelewe. Kwa hivyo presentation yangu ni ya kukufunua wewe macho na kurudisha kweli, tuweze kuangalia, je, kweli ambazo zimenenwa katika maandiko ndizo tunazozifata, ama tumeingia katika uongo, ama tumeamini katika mambo yasiyokuwa ya kweli? Maana tumesoma quotation nikasema ya kwamba shetani anang'ang'ana, anajaribu vile anavyoweza afanikishe uongo wake, aweke katika mawazo ya wengi uongo na awaaminishe. Kwa hivyo ni jukumu lako, ni jukumu langu kuangalia kweli ambazo tumepewa kama wana matengenezo. Na hili wana matengenezo tuwe na kimoja, lazima pia tuangalie ukweli wetu ambao tumepewa na tuuamini na tuujue. Tusipoujua, shetani atapata nafasi na atatucheka na wengi watakuja kulia baadaye. Haya, tunapoendelea pia tutasoma kitabu ambacho kinaitwa 4SP P3 37.1 inasema hivi, maandiko yanaendelea kutuonya. Bado sijaanza somo langu, niko tu nafanya maandalizi kukuandaa mawazo uelewe ni nini tunaamini na nini tunafaa tuamini. 4SP 337.1 inasema watu wa Mungu wanapokaribia hatari za siku za mwisho, shetani hufanya mashauriano na malaika zake kuhusu mpango uliofanikiwa zaidi wa kupindua imani yao. Umeona? Hatuko salama, hatuko salama. Tunapokaribia kipindi cha mwisho, shetani anang'ang'ana, na hiyo ndio mbinu yake, anang'ang'ana. Hizi kugawanyika kwa wana matengenezo pamoja na watu kutokujua ukweli na kufungua vioski na wengine kuingia katika imani za mashetani, si ya kwamba ni kupenda kwao, wamedanganywa na shetani, lakini si ati ni shetani mwenyewe anakuja anatumia wanadamu. Maana tunakaribia ukingoni, na tunapokaribia ukingoni maandiko yanatuonya aje? Yanatuonya aje? Shetani hufanya mashauriano na malaika zake ili kuleta mpango wa kupindua imani ya kweli. Alafu inaendelea nasema, anaona kwamba makanisa maarufu tayari yamelazwa. Na naomba hii quotation tuielewe vizuri kwa wana matengenezo. Hii quotation inaongelea sisi wana matengenezo, inatupoint direct. Angalia. Inasema tunapokaribia siku za mwisho, shetani kuna mpango ambao anauleta. Kwa nini? Maana tayari ameshanasa makanisa maarufu. Anaona kwamba makanisa maarufu tayari yamelazwa na nguvu zake za udanganyifu kwa kufurahisha ujanja na maajabu ya uongo. Anaweza kuendelea kuwashikilia chini ya udhabiti wake, na ni hivyo ndio amefanya. Kwa hivyo amefaulu kunasa makanisa maarufu kwa kutumia ujanja na maajabu. Watu leo wanaamini maajabu, come expecting miracles. Alafu inaendelea inasema hivi, ameshawanasa wale. Sasa angalia, inasema kwa hiyo anawaelekeza malaika zake kuweka mitego yao haswa kwa watu wanaotazamia ujio wa pili wa Kristo na wale wanaojitahidi kushika amri za Mungu. Kwa hivyo unaona hao ni akina nani wanaoshika amri za Mungu na ni akina nani wanaopiga kilio cha kuwarudisha watu ya kwamba Kristo anarudi? Ni akina nani hao? Those are the pure Christians ambao wanarudisha ukweli, wana matengenezo, wanaorudisha misingi ya kweli. Kwa hivyo tujue ya kwamba shetani hafurahii wakati tunapopeperusha ujumbe kama hivi, wakati tunapopeleka ujumbe kwa ulimwengu, shetani hafurahii. Maandiko yanasema ya kwamba shetani anashauriana malaika zake kuweka snares kwa wale ambao wanatarajia mara kurudi mara ya pili ya Kristo, pamoja na wale ambao wanashika amri za Mungu. Na hiyo ndio kazi ambayo shetani anafanya, mpendwa. Hiyo ndio, my friend, my friend, hiyo ndio kazi ambayo shetani anafanya sasa hivi. Najua kuna mtu anielewi, hebu acha nikusomee quotation nyingine, alafu tusome kitabu cha Biblia pia. Angalia, inasema hivi, Early Writing 44.2 inasema Satan was trying his every art to hold them. Shetani alijaribu sana, anang'ang'ana sana kuwashikilia hao hao ambao wanangojea ama wale ambao wanataka kuurithi uzima wa milele. Alafu inaendelea inasema until the sealing was passed, until the covering was drawn over God's people, and they left without a shelter from burning wrath of God.
Maandiko yanasema shetani ana mpango wa kuwashikilia mpaka wakati wa sealing upitwe, mpaka malaika ambaye anafaa tia watu sealing amalize kazi kama watu bado wako katika uongo. Hiyo ndio kazi ambayo shetani anaifanya, na hiyo kipindi ya sealing ndio ya sasa. Tuko katika kipindi cha the sealing time. Tunaposoma Ufunuo 7:1 mstari wake ni wa kwanza, maandiko yanatuambia haje, kisha nikaona malaika mwingine, kisha nikaona malaika wa nne wakishikilia pepo nne ama pembe nne za nchi. Kisha nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mawio ya jua akiwapigia kelele akiwaambia, msidhuru nchi wala majani wala miti hata tutakapokwisha kutia watumwa wa watu wa Mungu muhuri. Maana kazi ya hao malaika ilikuwa ni kudestroy earth, kuleta the wrath of God, kuleta hasira ya Mungu duniani. Kwa hivyo kipindi hiki cha sealing ni kipindi ambacho shetani anafanya kazi kwa nguvu. My friend, tunahitajika tuwe makini sana, tunahitajika tujioji, tusipatikane katika uongo, tusiingie katika deception of the devil. Tunafaa tuelewe. Ndio naona Petero anasema shetani amekasirika, anaguruma guruma kama simba akitaka kumumeza mtu. Usiwe mmoja wao ambaye atamezwa, na wengi watamezwa kipindi hiki cha mwisho, kipindi hiki cha sealing time. Wengi watamezwa na mafundisho ya uongo, wengi watamezwa na vitu vya ajabu ajabu. Sasa shetani anapomeza hamezi kulingana na ubaya ama akitumia ubaya, atameza kutumia Biblia na atameza kutumia jina la wana matengenezo. Hiyo ndio kitu ambayo inafaa uweke kwa akili. Ndio nikasema jana ya kwamba mwana matengenezo kamili lazima haelewe yeye ni nani, na aelewe imani yake ili asije akadanganyika, ili aendelee kuwa na imani katika kile anachokiamini. Kwa hivyo tunaishi kipindi cha the sealing time, na sealing maana yake ni kukaa katika ukweli, settling in truth, kukaa katika ukweli. Kwa hivyo vita itaelekea kwa wale, shetani ataelekeza vita zake kwa wale wanaoandaa watu wapokee muhuri, wanaoandaa watu wapokee sealing. Ni nani hao? Wanaorudisha watu katika misingi ya kweli, ili wakirudi katika misingi ya kweli wapokee muhuri. Ni nani hao? Ni Waadventista wa jina? Ni Waislamu? Ni watu wa Jumapili? Hapana. Hao tayari walisha naswa. Quotation ya kwanza tukasoma ikasema shetani ameweza kuwadhibiti kwa ujanja na kwa maajabu, na amelaza makanisa maarufu chini ya nguvu zake. Kwa hivyo wale ambao wanaelekeza watu katika ukweli na wakiingia katika ukweli wanapokea sealing, ni wana matengenezo. Kipindi cha mwisho, upende usipende, the remnant of God wanarudisha misingi ya kweli. Kwa hivyo lazima macho yetu iangalie sana wana matengenezo, na pia wewe lazima uangalie ni watumishi gani ambao Mungu anawatumia kurejesha misingi ya kweli ili tupokee muhuri wa Mungu. Maana baada ya muhuri, ghadhabu ya Mungu itakuja duniani na wengi watalia na wengi watakosa uzima wa milele. Angalia, makanisa zilizoasi haziwezi zikapeperusha ujumbe, haiwezi zikaandaa watu wapokee muhuri. Ni wana matengenezo wanaokaa kipindi cha mwisho. Angalia, tunakuja katika hiyo hiyo kitabu sasa, tutasoma 45.1 early writing. 45.1 inasema, I saw that the mysteries, signs and wonders and false reformation will decrease and spread. The reformation that were shown me were not reformation from error to truth. Ellen White aliambiwa pia, alionyeshwa ya kwamba ataona miujiza na vitu za ajabu, mysteries, na ataona pia matengelezo zitaongezeka, lakini sio matengelezo ya kuondoa watu katika uongo kuwapeleka kwa ukweli. Alionyeshwa ni wana matengelezo wa kuondoa watu katika Babeli nyingine ikiwaelekeza kwa Babeli nyingine. Hiyo ndio matengenezo ambayo Ellen White alionyeshwa kwanza. My friend, we are living in the period of sealing time. We have to be vigilant and sober. Tukikosa kuwa hivyo, tutakuja tutimize hii quotation. Ellen White akaonyeshwa Akaonyeshwa wana matengenezo ambao si wanatoa watu katika errors, katika uongo ama katika makosa, wawapeleka katika ukweli. Hapana. Na tumesoma quotation ya kwanza imesema Mungu ako na watu wake ambao lazima warudishe watu katika misingi ya kweli. Wataweka kweli zake kipindi hiki cha mwisho mahali pake. Kwa hivyo ndio bado narudia na kusema lazima uangalie ujue ni akina nani hao. Kwa hivyo usijishawishi, usijidanganye ati mimi ni mwana matengenezo, mwana hapana. Kuna pia wana matengenezo wa uongo. Sasa tutajuaje hao wana matengenezo wa uongo? Tutawajua wakati ambapo tumesoma neno na pia tumeelewa misingi ya imani yetu. Na tujue misingi ya imani yetu. Hiyo ndio kitu ambayo tunafaa kufanya. Kitu kikubwa, kitu ya maana sana ni hiyo. Ukikaa kwenye kiti cha kanisa, jua nini kimekuweka hapo. Anza kusoma imani ambayo umeitiwa pale. Anza kuelewa, anza kufanya utafiti kwa ukweli unaohubiriwa kule kila siku usiku na mchana. Lakini si kama wana matengenezo wa leo wamegawanyika katika tu vikundi na hata hawaelewi ni nini kinafundishwa huko ndani. Wao ni kufuata tu kama kondoo. Tuondoke hapo. It is time tuamke kutoka katika usingizi wa kiroho, my friend. Alafu tuko hapo tunasema tunangojea mvua ya masika. We are waiting the latter rain. My friend, hatutapokea hiyo mvua, my friend, hatutapokea. Na sisi tunawaita watu tuunganike kimoja, tuwe na kundi moja, tuwe na lugha moja, ili tuweze kupokea mvua ya masika kama mitume walivyokuja pamoja wakapokea mvua. Kwa hivyo inamaanisha na sisi tunapoelekea kipindi cha kupokea mvua ya masika, lazima tuanze kujitayarisha, na lazima umjue mtu wa Mungu ambaye anarudisha kweli za Mungu kwenye sehemu yake. Maana mvua ambaye iko mbele yetu, Yesu aliambia wanafunzi, endeni jitayarishe kwanza. Mkae hapo. Inamaanisha walingojana kwenye hiyo orofa ya pili. Walingojana pale, wakaondoa their different. Wakakuwa kimoja, walijifundisha mengi. Kwa hivyo na sisi lazima tukuje pamoja. Ndio mvua ya masika ikuje kipindi cha mwisho, na hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya, lugha ambayo tunaiongea kwa sasa hivi. Hatuna haja na vitu za dunia hii, tuko na haja na ukweli ambao tumepewa, ukweli ambao tunaujua. Tuwaite watu katika hiyo ukweli, maana tunangojea mvua ya masika hapa mbele. Na mtu ambaye hatakubali kusikia ukweli ambao tunahubiri, ukweli ambao unanenwa katika maandiko, basi inamaanisha ya kwamba atakosa mvua ya masika, maana maandiko yanawaita watu wawe na kimoja kwanza kabla wapokee mvua ya masika kama mitume walivyofanya. Mvua ya masika ama roho hakushuka kwa vikundi, hapana. Hapana. Na ni lazima tujue ni kikundi gani cha kweli kinachofundisha ukweli, maana roho wa Mungu hawezi shuka kwa kikundi ambacho ni cha uongo. Na pia lazima watu wajue na watangaziwe, wale watumishi wa Mungu ambao wanaweka kweli mahali pake, wanarudisha kweli, wanarudisha misingi yake. Lazima waambie watu hii ndio njia, hii ndio njia, na wako tayari kujadili na kila atakayetaka kupinga kile ambacho wanafundisha. Maana watumishi wa Mungu wamepewa ujumbe ambao ni upanga ulao, ni upanga ukatao kuwili. Hakuna kitu kitawashinda, hakuna uongo utapita mbele yao. Kwa hivyo ni wakati wako kujiuliza, who are they? Ni watumishi wa aina gani hao, na ni wa gani, na wako wapi, ili ujikusanye nao tunapongojea mvua ya masika. Tunaposoma pia kitabu kinaitwa AAA 474.1 inasema the warning of the word of God regarding the peril, maonyo ya Mungu yaliyotoka kwenye neno la Mungu yanayohusiana na kipindi hiki cha hatari imezunguka Wakristo, iliyowazunguka Wakristo wa awali. Inasema inatuhusu pia na sisi. Na unajua Wakristo wa awali pia nao walizungukwa na vitu kama hizo. Paulo alisema, aha, huyu Mungu wenu ni hatari. Alisema hekalu la Mungu Artemi. Kwa hivyo kulikuwa na mafundisho ya uongo sana kipindi chake. Aling'ang'ana kurudisha watu katika Mungu wa kweli, watu wamwabudu Mungu wa kweli, watoke katika Mungu ama katika ibada ya Artemi, Mungu wa uongo. Ndio unaposoma Ufunuo 2 mstari wake ni wa 2, nasema Walijaribu wakaona hawa sio mitume, bali waliwajaribu na wakaona ni manabii wa uongo ama mitume wa uongo. Kwa hivyo hiyo stages ndio roho nabii inazungumzia. Inasema the warning of the word of God regarding the peril surrounding the Christian church belong to us today. Pia inatuhusu na sisi. Usifikirie tuko salama. Alafu inaendelea nasema, as in the days of the apostles, men tried by tradition and philosophy to destroy faith in the scriptures. Kama ilivyo katika nyakati za mitume, watu walijaribu kuondoa kweli za Mungu kwa kutumia tradition na philosophy ili kuharibu ukweli ulioko katika maandiko. So today, hata na leo, the pleasing sentiments of higher criticism, evolution, spiritualism, theosophy and pantheism. Angalia, niendelee, nasema kwa maoni ya kupendeza ya hali ya juu, yeah? Watu walishawishika kwa maoni ya watu ambao walikuwa wanapeleka philosophy, sentiments, yeah? Walitumia hali ya juu, evolution, spiritualism, mafundisho ya kimizimu, yeah? Pantheism. Alafu niendelea nasema the enemy of righteousness is seeking to lead souls into forbidden path. Shetani anaongoza wengi kutoka katika njia ya ukweli. Alafu niendelee nasema to many the Bible is a lamp without oil. Lakini anasema kwa wengi Biblia mikononi mwao ni Biblia pasipo mafuta, oil ni Biblia isiyokuwa na mafuta. Kwa hivyo tusiwe tu duniani. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba uongo huu wa philosophy na ushawishi na kupendezwa ama ushawishi wa watu utaweza kuwaongoza wengi utaweza kuongoza wengi katika uongo. Kwa hivyo ni vizuri sana tuelewe imani yetu, tujielewe. Tusipoelewa, Biblia itakuwa kwetu kama Biblia kitabu tu kama kingine ambacho hakina Roho Mtakatifu ama mafuta. Najua wanawake tano, 10 virgins, walipokosa mafuta hawakuweza kuingia kwa harusi. Wale watano waliokuwa na mafuta ndio walioingia katika harusi. Kwa hivyo lazima tujiwekee akiba tunapokaa ulimwenguni, tuwe na akiba ya Roho Mtakatifu ambaye tunapokuwa na neno la Mungu lazima pia tuelewe akiba ambaye ndio Roho Mtakatifu ambaye anafaa tuongoze, atuboost wakati tunahitaji kuelewa kitu, atuelekeze. Ndio Yesu akasema, sitawaacha nyinyi yatima, bali nitawapatumia msaidizi, ndiye Roho wa kweli, ambaye atakayewakumbusha yote niliyo waamuru ama niliyofundisha. Kwa hivyo wengi leo mikononi mwao wako na Biblia, lakini hawana msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Kwa wengi, na ndio quotation nimesema, kwa wengi wako na Biblia. Kwa nini? Maana walifaa wakuwa na Roho Mtakatifu ambaye anafaa waongoze katika kweli ambazo ziko katika maandiko, lakini kwa sababu ya tradition, philosophy, theories na pantheism na spiritualism doctrine zimeondoa Roho wa Mungu asiwaelekeze katika kuelewa kweli za Biblia. Hiyo ndio kitu quotation inajaribu kusema, my friend. Kwa hivyo inamaanisha tukiamini uongo, mafundisho ya uongo, spiritualism, pantheism na theories za wanadamu, tunaondoa Roho wa Mungu na anatuacha tukiwa mayatima, na hatufai kuwa mayatima. Tukikuwa mayatima tumekuwa mateka wa shetani. Angalia, naendelea nasema shetani anafanya kazi kubwa kuondoa watu katika misingi ya kweli. Alafu inaendelea nasema shetani anaongoza watu katika njia iliyopigwa marufuku, forbidden path, because they have turned their minds into the channels of speculation, belief that brings misunderstanding and confusion. Kwa nini wapotee na kwa nini Roho wa Mungu asiwaongoze katika kujua ukweli? Maana wameingia katika tradition, katika mafundisho ya wanadamu, mafundisho yasiyokuwa na proof. Wamejiingiza katika ibada ya shetani ambaye mwishowe itawapatia confusion na misunderstanding. Ndio naona leo hawawezi wakaelewa maandiko, eh? Hawawezi wakaelewa maandiko. Wanaposikia Mungu ni roho, wanasema basi huyo ni Mungu watatu.
They are misunderstanding the scriptures, wanakosea maandiko. God is a spirit. Andiko inaposema God is a spirit haimaanishi ni Mungu wa tatu, bali inazungumzia huyo huyo Mungu mmoja na inazungumzia nature yake. The nature of God is a spirit, maana hatuwezi tukaiona na macho yetu hii, hapana. Hata Kristo tunaposoma Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16, 17 ama ni wa pili, nasema Bwana ndiye Roho. Sasa pia tuseme kuna Bwana mwingine, kuna Bwana mwingine ambaye ni Roho? Hapana. Inaposema Bwana ni Roho ama God is spirit, inazungumzia their nature, not the third person. Sasa tukitumia hiyo njia inamaanisha pia kuna the third Lord. Inamaanisha kuna mtu wa nne ambaye ndio Kristo, ambaye ndio Roho. Maana andiko limesema Bwana ndiye Roho. Hiyo nayo tuiweke aje? People are misunderstanding the scriptures because wamejazwa tradition, theories and pantheism katika akili zao. Kwa hivyo tunahitajika tuwe macho, tusilewe tradition, tusilewe spiritualism na mafundisho na mafikira za wanadamu. We have to understand the pillars of our faith. Lazima tuelewe. Tunapiga hatua. Bado sijaanza somo langu. This is introduction. Nafanya introduction. Sasa hili tusigeukie spiritualism na speculative za wanadamu ama speculative beliefs ambazo zitaongoza wengi wasiamini ukweli wa Biblia. Tutafanya nini? Lazima tufanye hivi. Katika kitabu kinaitwa 8T 297.1. Leo ni roho ya unabii peke yake. Unajua naongea na wana matengenezo. Yeah? Unajua vitabu za roho nabii ndio zimetusaidia tukaelewa ya kwamba kumbe uasi ulikuwa umeingia SDA. Na ukisoma Last Day Events 44.1 inasema watu wengi watakuja na mipango yao na nadharia zao, lakini wale ambao wataamini ya kwamba Roho wa Mungu amenena kupitia Nabii Ellen White, hao ndio watakuwa salama kipindi hiki cha mwisho, hawatadanganyika. Kwa hivyo ili tusidanganyike, ili tukue katika njia ya ukweli, lazima tutumie vitabu za Roho Nabii. Kama wewe hutumii vitabu za Roho Nabii, usikuwe na haki ya kujiita mwana matengenezo. Kaa pembeni, kaa pembeni. Maana hizi vitabu ndio zimetusaidia tukaelewa uasi, tukaelewa Pathfinder marching hazifai kuwa katika kanisa la Mungu. Tunaelewa misingi ya imani yetu zinatusaidia. Ndio naona katika kitabu cha Isaya inasema to the testimonies and to the law. Kwa hivyo this is a testimony, spirit of prophecy is a testimonies. My friend, lazima tuzingatie hapo. Hatuwezi tukatoka hapo. Sasa mimi naongea na wana matengenezo wanaoamini hizi vitabu, waelewe ukweli wao. Angalia 82 297.1 inasema, let none seek to tie away the foundation of our faith, the foundation that were laid at the beginning of our work by praying, studying of the word of God and by revelation. Quotation inatuonya, inatuambia mtu asijaribu kuondoa misingi ya imani yetu ya kweli, misingi ambayo imejengwa kwa maombi na kwa kusoma neno la Mungu na kwa ufunuo, na kwa ufunuo. Alafu inaendelea nasema, upon this foundation we have been building for the last 50 years. Alafu anasema misingi hii ama kweli hizi ambazo Waadventista wako nazo tumepewa imejengwa zaidi ya miaka 50, for more than last 50 years. Many may suppose that they have found a new way and they can lay a stronger foundation than that which has been laid. Watu watakuja wakisema tumekuja sasa, tumepata misingi, tumepata ukweli, tunataka tujenge sasa msingi mwingine stronger than which the Ellen White and pioneers have laid. Watasema sasa hiyo sio mzuri, tumepata ukweli mwingine, tunafaa tujenge msingi ambao utashinda ule wa kwanza. Na Roho Nabii iliona ikasema kuna watu kama hao, lakini Roho Nabii inatuonya, inatuambia haje, but this is a great deception. The foundation can no man lay than that which has been laid. Nasema hakuna mwingine unaweza jengwa usipokuwa ni ule uliokwisha kuweka. Kwa hivyo sisi tunakaa kwa msingi uliojengwa more than 50 years ago. Yeah?
In the last 50 years, Ellen White anawatusi, maana walijenga msingi huo, walipewa nuru hiyo, walipewa nuru hiyo wakiwa wanaomba, wakiwa wanasoma neno la Mungu. Najua walikuwa wanakutana baada ya disappointment, walikuwa wanakutana wakawa wanajenga msingi. Baada ya ukweli wetu uko wapi? Kwa nini Yesu hakurudi 1844? Wakaanza kutafakari, kumbe walikuwa wanajenga na Mungu akajifunua, maana aliwaona na akaweka ukweli ambao unafaa usimame mpaka kipindi cha mwisho. Those who will believe that God has speak through Sister Ellen White will be saved from the deception or the delusion of the last day. Watakuwa salama, lakini wale ambao watakataa, shauri yenu, kaeni hapo. Kwa hivyo naongea na wana matengenezo. Kwa hivyo hili tujenge, hili tuwe katika movement ama katika wana matengenezo wa kweli, lazima tuangalie misingi hiyo ilijengwaje na nini kilijengwa, waliamini haje. Tupige hatua, tunasoma hiyo hiyo kitabu ATT, tunapiga hatua ATT, katika ATT 260 296 296.1 inasema, na hiyo misingi ambayo ilijengwa hiyo miaka shetani hana furaha nayo, na ndio anang'ang'ana nayo, anang'ang'ana na hiyo misingi aondoe. Ndio naona lazima tuwe macho, we have to stand firm to hold our pillars. Tushikilie na tuelewe, maana huwezi shikilia kama uelewi. Kwa hivyo tunapofundisha hivi, tunataka watu waelewe ili washikilie imara, waelewe our pillars of our faith. Angalia, kwa hivyo shetani anang'ang'ana na hizo anataka aondoe. Tukasoma kwa tosha, nikasema anang'ang'ana aondoe kweli hizo katika mahali pake, aweke uongo. Ndio naona leo ameondoa Mungu wa kweli wa pekee, ameweka Mungu wa utatu. Ameondoa leo ubatizo wa kweli, amewapatia wengine ubatizo wa Baba, wengine amewapatia ubatizo wa jina la Mwana pekee, jina la Yesu. Ameondoa ile ambayo anasema tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Ameondoa. Wameondoa. Kwa hivyo vitu kama hizo zinapoendelea lazima tukue active na lazima let us go back to our foundation, tuelewe waliamini haje, walibatiza kwa jina gani, walifundisha nini. We must go back to our foundation. Waliishije kipindi chao? Hiyo ndio only option we have. Tukikosa kufanya hivyo, tukikosa kuangalia hiyo misingi ya nyuma, basi ni heri twende tuuze mitumba, ni heri twende tufanye biashara. Lakini tukikosa kuelewa misingi ya imani yetu, tutakuwa katika vioski under the name of reformer, lakini sio reformer wa kweli, the reformer wa uongo. Na quotation nikasema matengenezo ya uongo yatatokea mbele. Unajua narudia rudia hizi vitu ili watu waelewe. Tunaangalia wana matengenezo ni wakina nani. I'm just building the foundation, natengeneza mazingira ili tuingie sasa, nasafisha mazingira kabla tuingie, tuangalie hizo misingi waliamini haje. My friend, lazima tuelewe. Angalia, kwa hivyo shetani anang'ang'ana na hizo misingi aondoe. Hata mitume walikuwa macho, walijaribu wakaona hawa sio mitume. Kwa hivyo kulikuwa na watu wameinuka wakisema we are the apostles, kama leo vile kuna mitume. We are the people of God, kama vile leo watu wanasema I am the man of God, the mighty prophet of God. Hapana, usiseme seme hivyo. Wacha ukweli ukufunue, watu wakufate kwa sababu ya ukweli uliowafunulia, lakini usiwadanganye danganye. Kwa hivyo mitume hawangewajua pasipo kuwajaribu. Kwa hivyo na sisi lazima tujaribu, na tunajaribu na neno, tunaweka misingi, tunaita watu wakuja kwa hiyo misingi. Wale watakataa, shauri yao. Na hivyo ndio mitume walifanya. Angalia, Paulo alisimamisha misingi, akasimamisha mpaka siku moja jamaa mmoja akamwambia, wewe kwa maneno yako mengi haya unataka kunifanya Mkristo pia. Nini kilifanya huyo jamaa asikuwe Mkristo? Maana alikuwa na tradition na mafundisho yake kivyake. Kwa hivyo lazima tupaze sauti kama Paulo mpaka watu washangae, waseme kwani mnataka kutufanya na sisi kuwa wana matengenezo? Lazima tufundishe ukweli wetu. Lakini shetani hapendezwi na kazi yake, anataka aondoe hizo kweli, hiyo misingi, the platform of truth, anataka aiondoe katika mahali pake, kisha mahali pake aweke uongo, aweke nadharia potofu. Na ndio naona tunaweka debates, tunaweka mikutano. Kwa nini tunafanya? Tunapohubiri, tunapoweka makrusade, si tunajaribu kuondoa nadharia potofu ambazo shetani ameweka kwa wengi katika makanisa za wengi. Na tunapofanya hivyo tunatumia Biblia.
Iwarudishe watu katika ukweli, waelewa ya kwamba wako na nadharia potofu za uongo. Hata sisi tulikuwa huko, lakini tumetoka. Angalia, inasema katika kitabu cha ATT 296.1, inasema the enemy is seeking to divert the minds of our brethren and sister from the work of preparing a people to stand in the last days. Umeona? Shetani anang'ang'ana sana kuondoa mawazo ya mandugu zetu na dada zetu katika kazi ambayo ingewafanya wajiandae kusimama imara kipindi hiki cha mwisho. His sophistries are designed to lead minds away from the peril and duties of the hour. Angalia, inasema mipango yake ama ujanja wake, sophistries, ujanja wake ameidesign, ameipanga kuondoa mawazo ya watu katika ukweli na kuondoa mawazo watu wasielewe hatari ya kipindi cha mwisho, na pia wasielewe majukumu yao, their duties, and hawa wasielewe pia na muda. My friend, hiyo ndio kazi ambayo shetani anafanya. Kwa hivyo tunaojiita wana matengenezo lazima tuamke, lazima tujue ukweli zetu, tusije tukadanganyika, tuelewe our duties kama wana matengenezo. Na shetani anang'ang'ana sana adofishe majukumu ya wana matengenezo wasielewe ni gani, wana matengenezo wasielewe majukumu yao, their duties. Hii maandiko inazungumzia wana matengenezo wanaokiri kumkubali Kristo na kurudisha watu katika misingi ya kweli. Haizungumzii watu wa Jumapili, my friend. Hii inazungumzia the remnant people, watu ambao wako na misingi ya kweli. Hao ndio shetani anang'ang'ana saa hii. He has set his snares to those who are keeping the commandment of God and to those who are waiting eagerly the second coming of Jesus Christ. Hapo ndio shetani ameweka their snares. Kwa hivyo lazima tukue wise. Quotation nikasema ya kwamba shetani aliona ya kwamba ameshadanganya makanisa maarufu, amewadanganya kwa kuwatupia miujiza na ujanja wake, na kwa kufanya hivyo anaendelea kuwashikilia. Sasa anarudisha silaha zake kwa wana matengenezo, alafu wewe uko hapo haujui shetani amerudisha mitego yake aje, na ameamsha mbinu gani za kututenga, ameamsha mbinu gani za kutugawanisha katika tu vikundi vikundi, na tunajiita wana matengenezo. Tukikosa kuelewa mipango za shetani na mitego zake, my friend, tutakuwa wapotovu, tutakuwa watu ambao hawana ukweli ama hawatajiandaa kurudi mara ya pili ya Kristo. Tutakuwa tu ndio naona wengine leo nao badala waangalie ukweli wanaangalia individual sin za watu. Unasema unajua huyu anajiita mwana matengenezo ni kahaba, ni mwasharati, sijui anakunywa pombe, sijui huyu. Sasa sisi tunapojiita wana matengenezo, wana matengenezo hawaangaliwi kwa individual sin. Hapana. Mwana matengenezo anaangaliwa kwa ukweli alio nao, anaangaliwa from the platform of truth ambayo imejengwa for the last 50 years. Huyo ndio mwana matengenezo wa kweli, na hivyo ndio tunafaa tuangalie kwanza. Hii mambo ingine individual sin sisi hatushughuliki nayo. Hiyo ni kazi ya Yesu, my friend. Hiyo ni kazi ya Mungu. Individual sin, mimi nitakuhubiria, the rest itakuwa ni wewe na Mungu ndiye atakaye kusaidia. Wache, sina nguvu ya kuondoa appetite ya ulevi, ya kuondoa appetite ya usharati katika mawazo yako ama katika nafsi yako. Sina hiyo uwezo. Mwenye ako na hiyo uwezo ni Mungu. Mimi nitasoma tu neno la Mungu. Kufanya usharati ni vibaya, kunywa pombe ni vibaya, wizi ni baya, kisha the rest inabaki kwako wewe na Mungu, sio tena mimi. Mimi nilishapeana ujumbe, sasa kazi ni yako wewe na Mungu. Hivyo ndio inafanyika. Kwa hivyo watu wamekosa kuelewa. Sisi tunang'ang'ania ukweli ambao utatufanya tukose kuwa wana wa Mungu. Unajua Mungu alipokuwa anatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri aliwaambia kwenye kitabu cha Deuteronomy 19 verse 5, anawaambia basi sasa ikiwa mtaisikiliza sauti yangu na kufanya yale ambayo nimewaambia, mapenzi yangu, ndipo mtakapokuwa tunu kuliko makabila yote ya dunia. You will be the peculiar nation. Kwa hivyo lazima tusikilize sauti ya Mungu iliyojenga misingi ya imani yetu miaka 50 iliyopita, more than 50 years. Hiyo ndio sisi tunang'ang'ana nayo. Kisha mtu akielewa hiyo, hata hii mambo mengine itakuwa rahisi. Maana ukielewa misingi ya kweli, utaendelea kuwa mlevi, utaendelea kuwa mwasharati, uwezi.
Huwezi. Maana misingi hiyo hiyo yetu ambayo ilijengwa for 50 years ambayo tunang'ang'ania saa hiyo, mtu akielewa hata kuwa mlevi mwenyewe atawacha. Kwa hivyo sisi hatuingilii individual sin. Atuo sijui wewe unakula nyama haufai kushiriki na sisi, wewe unakunywa maziwa tembeza tembeza kiato, wewe ulipatikana juzi na bibi ya mtu. My friend, sisi hatuko hapo. Sisi tuko katika ukweli, kurudisha watu katika ukweli, waelewe ukweli, kisha mambo mengine wajue wao na Mungu wao vile watakaa. Maana huwezi kuwa na karakta ya Kristo pasipo kujua misingi ambayo Kristo aliweka. Najua leo wengine wanang'ang'ania character of Christ. Najua tunafaa tuwe kama Yesu, hatufai kuonekana na dosari, lakini hawajui ni nini kinaelekeza, ni nini kinafaa kitangulie before you achieve ama before ukuwe na character ya Kristo. Ni nini? Ni nini kinafaa kianze kwanza? Ni ukweli. Ndio naona Yesu akaambiwa, kwa nini wewe unakaa na wenye dhambi? Kwa nini wewe unakaa na wenye dhambi? Yesu akasema, maana sijatuma kwa wenye haki. My friend. Kwa hivyo Yesu alihubiria wenye dhambi ili waache dhambi zao, ili waache dhambi zao. Na alipokaa nao alianza kuingilia dhambi zao. Alianza kuingilia dhambi zao? Hapana. Hata tunapoangalia mwanamke kwa kitabu cha Yohana 4 mstari wake kuendelea, ukisoma hiyo historia my friend, Yesu hakuanza kumwambia wewe ni mwenye dhambi, sifai kuongea na wewe. Si Yesu mwenyewe alikuwa ni mtakatifu, mwana wa Mungu? Mbona aliongea na yeye? Na alikuwa anajua huyu mwanamke ako na, lakini alimwongelesha kwa njia ya uzuri. Tena hakuanza hapo. Alianza kwanza na kumjulisha misingi ya imani. Akamwambia, nipe maji ninywe, nami nitakupa maji ya uzima. Kwa hivyo Yesu alijiintroduce kwake kama yeye ndio mwenye imani ya kweli, misingi ambayo huyu mwanamke anafaa ajue kwanza, ndio baadaye aache dhambi zake, ndio baadaye atoke kwenye uasi wa dhambi zake. Yesu hakuingia direct na kuambia wewe ni mwenye dhambi, wewe umefanya ABCD. Kwa nini Yesu akamwambia nitakupa maji ya uzima? Kwa hivyo alikuwa anamjengea misingi, anamrudisha kwenye misingi ya kweli kwanza. Mwanamke akashangaa, hala, wewe uko na maji ya uzima kweli? Wewe unataka kusema wewe ni wa muhimu kuliko maji haya? Maji haya mababu zetu walikunywa miaka mingi, lakini walikuwa wanakufa. Sasa nionyeshe hiyo maji yako ya uzima. Kwa hivyo akachukua attention yake kwanza. Mwanamke akawa interested na kuelewa hayo maji ya uzima ni gani. Hakuelewa ya kwamba hayo maji hako nayo hapo. Maji ya uzima yakaanza sasa kutoa maneno, yakaanza kumfunulia siri zake. Kwa hivyo lazima tuhubirie watu kwanza, ndio baadaye mambo mengine ya individual sin to deal naye baadaye. Lakini si tunaanza kukataa ukweli ama kukataa misingi ya imani kwa sababu mimi ni mwenye dhambi ama mwenye haki. Hizo tuachane nazo. Hiyo ni kazi ya Mungu, hizo ni vitu za baadaye. Kitu ya kwanza tuelewe ukweli kwanza. Tukishaelewa ukweli tutajua hata namna ya kuhandle hiyo mambo dogo dogo, na Mungu atatusaidia. Na ni jukumu la mtu mwenyewe na Mungu wake kujiandaa. Lakini si ati sasa kwa sababu mimi nakunywa pombe, wewe haufai kuitwa na mwana matengenezo. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, uanze kusema huyu sio my friend. Tusiweke hukumu ambazo tutakuja kushangaa siku ya mwisho. Unajua wakati Stefano anapigwa mawe, alimuona Paulo amesimama kando yake, na alielewa Paulo ni mtenda dhambi, na alielewa Paulo kama muuaji wa kanisa la Mungu. Lakini kitakuwa ya ajabu sana wapatane na Paulo mbinguni. What a surprise, what a coincidence ambayo itakuwa siku hiyo. Atashangaa, atashangaa sana. Sasa tusiangalie hayo makosa, maana hujui maisha ya mtu my friend. Kuna watu wanang'ang'ana kuacha dhambi. Kuna watu wanang'ang'ana kuacha vitu ambavyo hawapendezi nazo. Na tumeshuhudia wengi wakang'ang'ana kuacha sigara, wamelewa bangi, wamelewa uzinzi. Lakini hatuwezi tukawafukuza. Hatuwezi tukawatamkia maneno makali tukawaambia nyinyi hamfai kuwa hapa. Naona nilisikia wana matengenezo wengine nao ati sasa mtu akifanya makosa kwa kanisa yao anaambiwa wewe sio mshirika wetu na usikanyage kanisa yetu.
Nilikuwa naambiwa jamaa mmoja rafiki yangu alifukuzwa kwa kanisa moja wana matengenezo. Sitamtaja jina, kikundi kimoja cha wana matengenezo. Kikamwambia wewe, na alikuwa ni mhubiri kwa hiyo kanisa. Akaambiwa wewe sasa kuanzia leo hutakuwa mhudumu wetu. Na alionekana tu anaongea na mwanamke, amemsaidia mwanamke fulani ambaye hakuwa anajiweza. Amemsaidia. Lakini mshirika mwenzake akamuona anamsaidia yule mwanamke na wanaongea, wamekuwa marafiki. Basi akapeleka ripoti akamwambia, mnajua nani na nani wanafanya A B C D, wako katika, hata hana uhakika, hajawapata red handed, mshene tu, mshene tu, hana uhakika. Huyo jamaa aliandikiwa barua immediately, akaambiwa, najua kwa kanisa letu hatutaki vitu kama hizo. Wewe wameonekana mwanamke fulani, mlikuwa mnafanya nini? Kwa sababu ya hiyo kapewa red card, kaa nje my friend. Hizo vitu sisi hatufanyi, hizo vitu sisi hatufanyi, hatufanyi hizo vitu, hatufanyi hizo vitu. Na kabla tutoe judgment lazima tuwe na proof, tuwe na hakika, na Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo hebu turudi kwenye mafundisho yetu. Najua vitu zingine zenye zina happen kwa wana matengenezo huwa zinanishangaza sana. Watu wamekosa kuelewa misingi. Paulo anauliza kama hizi kesi ndogo zimeshindwa mmeshindwa kuamua na hizi kesi ndogo, amjui ya kwamba mtahukumu malaika. We should know how to handle hizi mambo ndogo ndogo. Sasa hizi mambo madogo madogo isipime mtu ati kwa sababu amefanya kitu fulani, huyo sio mwana matengenezo. Hapana. Wewe unajua haje ama alifanya immediately na akatubu immediately. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya Mungu, tuachie Mungu adili na mambo kama hayo. Ile yenye sisi tumeona tuisolve katika hekima ambayo Mungu atatusaidia. Lakini tusimuache ndugu yetu apotee, tusimtupe duniani. Let us handle our things in godly manner. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni misingi ambayo sisi tuna deal nayo. Kitu ya kwanza, misingi ya imani. Mungu wa kweli ni nani? Ukweli wetu ambao tulipewa miaka 50 ni gani? Hiyo ndio tunadili nayo kwanza. Kwanza tukusanyike hapo kwanza, alafu mambo mengine tutadili baadaye. Sasa tuangalie misingi yetu. Angalia, tutasoma quotation nyingine katika kitabu cha 21 MR 437.1. Angalia 21 MR 4437.1 inasema, all the messages given from 1840 to 1844 are to be made possible now. Inasema ujumbe ambao ulipewana 1840 to 1844 lazima iakilishwe, lazima iakilishwe sasa. For there are many people who have lost their bearings. Kuna wengi ambao wame lost their bearings. The message are to go to all churches. Ninasema ujumbe huo lazima uende kwa makanisa yote. Kwa makanisa ya wana matengenezo. Which message? The message from 1840 to 1844. My friend, ndio nikakwambia misingi ambayo tulijengewa kwa miaka 50 hatufai kutoka hapo. Hapo ndio tunafaa to base. Kwa hivyo tunatafuta wana matengenezo wa kweli kwa kuangalia hiyo misingi, their foundation, hiyo misingi from 1840 to 1844. Sasa ndio tunaanza kazi. Oh, kwa hivyo tumeambiwa the messages from 1840 to 1844 is our message and we have to understand. Alafu inamalizia nasema this message must go to all churches. Lazima makanisa zote zielewe. Kwa hivyo makanisa zetu za wana matengenezo ambazo tumezifungua, makanisa 42 lazima ielewe hiyo ujumbe ya 1840 to 1844. Lazima tuelewe, lazima wafundishwe. Na hizo ndio jumbe ambazo zinatufanya sisi kuwa wana matengenezo wa kweli, maana ni ujumbe ambao umetengenezwa kwa miaka 50 kwa maombi na kwa ufunuo na kwa kusoma, my friend. Sasa ujumbe mojawapo ya hiyo ya 1840, ujumbe huo ni ujumbe wa chart za 2520, my friend. 2520. Unajua nimepata wana matengenezo wengine nao hawaamini ujumbe wa 5 5 5 2520. Wanasema it is not our message, it is not our message. Sasa hiyo ujumbe iliandikwa lini? Hebu tuambiwe na Roho Nabii. Ikipatikana imeandikwa kabla ya 1840, tunakataana na hiyo ujumbe.
Lakini kama imeandikwa inside 1840 kuendelea, hiyo ni ujumbe wetu, lazima tusome, lazima tuelewe. Nataka tusome kitabu kinaitwa Great Controversy, GC 392.2 inasema, tunaangalia chart, ndio tumeanza chart. Wana matengenezo wa kweli kama wanafaa waamini chart of 2520. Sikiliza, inasema GC 392.2 inasema mapema katika mwaka wa 1842 mwongozo ulitolewa katika unabii huu wa kuiandika njozi hii na kuiweka wazi juu ya mbao ili aisomaye apate kukimbia. Ulikuwa umependekeza kwa Charles Fitch kutayarishwa kwa chati ya kiunabii ili kufafanua maono ya Danieli na Ufunuo. Kuchapishwa kwa chati hii kulionwa kuwa utimizo wa amri iliyotolewa na Habakuku. Ati ni mwaka gani? 1842. Mwongozo ulitolewa kwa mtu anayeitwa Charles Fitch 1842, 1842. Na Roho Nabii imetuambia tunafaa tuamini ujumbe wa 1840 to 1844 ni ujumbe wetu, hatufai kuwa kuignore hiyo ujumbe. Hapana. Sasa leo wengine wanasema hapana, unajua tukifundisha 2520 tuna predict the coming of Jesus Christ. Hapana, that is not our aim. Na ukiona mtu anasema hivyo haelewi nini maana, hajaelewa hiyo the charts ambayo Charles Fitch aliandika. Charts ni mbili, kuna ile iliyotangulia kuandikwa na ilipoandikwa Mungu aliwekelea mkono wake wasione makosa, akafunika makosa. Kwa hivyo hii ambayo Charles Fitch anaiandika 1842 ni chati ya pili ambayo inaandikwa na inaelezea makosa yaliyopatikana kwa chati ya kwanza, inaondoa error from the first chart. Yeah. Na hiyo error ilikuwa ni nini? Hiyo error ilikuwa ni nini? Hiyo error ilikuwa ni ya the coming of Jesus Christ. Walikuwa wamepredict wakasema anakuja 18, ilikuwa ni 1843. Na Mungu akaona hivyo, na kulikuwa na sababu kwa nini Mungu ashikilie na afunike. Kwa hivyo this is a more important history ambayo tunafaa tujifundishe. Si ati hatufai kujifundisha, lazima tujifundishe tuelewe what happened during the disappointment na nini ilifanyika, kwa nini hakukuja 1843 na kwa nini hakukuja 1844. Unaona, kwa sababu unaona sasa umuhimu wa hizi chart zinatupatia historia yetu, eh? Na ni ukweli ambao uko katika sako yetu, ni ukweli ambao uko in between 1840 to 1844. Si hii ni chati ambayo amepewa. Wale ambao hawataamini chati hii ya 1842 ambayo inaeleza chati makosa ya chati ya kwanza, basi inamaanisha watakuwa wamekataa roho ya unabii na watakuwa na ukweli nusu, watakuwa na ukweli nusu, kama watakuwa na ukweli, watakuwa na ukweli nusu. Na pia tunapofundisha fundisho hili la 2520, hakuna mahali tutafundisha ya kwamba Yesu anakuja siku fulani. Hapana, hapana, hiyo tunaisoma kama history, tuelewe ukweli wetu, tuelewe what happened kipindi kile, makosa ilikuwa gani, ili na sisi tuandae tusirudie yale makosa. It is our history. Lakini ukiona mtu anafundisha hii chart alafu aweke dates za kukuja kwa Yesu, huyu atakuwa ni mwana matengenezo wa uongo, maana hakuna juaye siku wala saa, na tumeonywa na Roho Nabii tuachane na time settings, tuachane na time setting. Kwa hivyo hii tunajifundisha kama history ya kuelekeza watu katika ukweli, na ni chati mbili ya 18 na ya ile ya kwanza na hii ya 1842, chati ambazo zimebeba historia ya ajabu katika ulimwengu wa Kikristo. Kwa hivyo wale ambao watakataa, basi inamaanisha watakuwa wanapingana na Roho Nabii, na basi hawafai kusoma The Great Disappointment ambayo ilifanyika 1844, maana wataelewa aje? Mtaelewa aje hiyo Great Disappointment? So lazima tuelewe historia ya wenzetu, na kuelewa lazima tusome chati ya kwanza na chati ya pili. Chati ya pili ndio ya muhimu sana, maana inaelezea makosa ya ile, na huwezi elewa makosa ya ile kama hujasoma chati ya pili na ya kwanza. Kwa hivyo that is our message Na kwa makanisa zetu lazima watu wafundishwe, waelewe nini kili happen pale. Hizi chati zimebeba ujumbe gani? Na ujumbe wote ambao uko kwenye hiyo chati. Kuna Danieli 2 pale kwa hiyo chati. Kuna malaika, kuna ujumbe malaika watatu iko pale. Kuna ole ziko kwa hiyo chati. Kwa hivyo mambo ya ole yalifundishwa zamani, my friend, katika chati ya kwanza. Kisha chati ya pili ikakuja ikakosoa. Kwa hivyo chati ya pili ilikuja kukosoa tu mistake ya 1843, lakini haikukuja kuondoa hiyo ukweli kubwa ambayo ilikuwa kwenye ile chati ya kwanza. Hapana, ni kuondoa tu some error ambayo ili happen katika 1843. Hiyo ndio ilikuwa tu ni makosa. Na ili tuelewa hiyo makosa lazima tusome chati ya pili. Ili tuondoe doubt katika chati ya kwanza lazima tusome chati ya pili. Kwa hivyo sisi kama wana matengenezo tunafuata roho nabii, na hapo ndio tuna base na tunahakikisha ya kwamba ujumbe huu wa 1840 na chati ya 1843 imeingia kwenye makanisa zetu, na hao ndio wana matengenezo wa kweli. Yule ambaye hataki, safiri salama. Yule ambaye hatakubali ujumbe huo aelewe ya kwamba anapigana na roho nabii, na hatutaki confusion among us. Atembee salama, tutakuja tupatane baadaye. Kwa hivyo ujumbe wetu uko pale. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tuelewe na tuendelee kutafakari. Asante tunapoendelea.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.